A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika kipindi chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa katika kitabu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said, Allah mtukufu amhifadhi. Naam, tumeshajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amechunga wanyama na tumejua hikma ya kuchunga wanyama. Sasa tujue sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchunga wanyama alifanya kazi gani? Sasa tunaambiwa kwamba Mtume alifanya biashara kwa mali ya Bibi Khadija. Mtume alipofika miaka 25, Bi Khadija akataka kumwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile mali yake, yani Mtume aongoze katika mali yake, asimamie mali ya Bibi Khadija. Kwa nini Bibi Khadija akasema mimi nataka Mtume asimamie mali yangu? Kumbe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake alikuwa as-sadiqul amin, ana tabia nzuri. Kwa hiyo huwezi ukamwachia mali yako yule ambaye anakuibia. Kwa hiyo lazima umwachie mali yako yule ambaye anakusaidia, anakuletea, anakufanyia amana, anakuambia ukweli. Kwa hiyo sasa Bi Khadija yeye alipata wapi habari hizi? Alisikia Bibi Khadija kutoka kwa marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ukweli wake, kuhusu amana yake, kuhusu tabia zake ambazo ni tukufu na baraka zake. Kumbe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeshasema kule nyuma kwamba alikuwa na baraka. Kwa zile baraka pia Bibi Khadija kapendezeshwa na baraka zake, akajua hapa atapata faida, lakini faida ambayo itamjazia baraka. Sasa na ni kweli mambo yote haya alikuwa Mtume alikuwa nayo kabla ya kupewa utume hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hapo Mtume hajamuoa Bibi Khadija. Kwa hiyo Bibi Khadija akamtuma mtu, nenda wewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifika pale nenda, anamwambia nenda kwa Muhammad, ukifika kwa Muhammad mwambie kwamba kadha kadha kadha, mimi nataka kumwajiri, na umuorodheshe kwamba mimi nataka nimwajiri katika biashara yangu, aongoze biashara yangu, aongoze akienda katika misafara, aongoze yeye. Sasa ala antaja lahu nisbatan min ar-rabh akthar, kwamba pia mwambie kwamba hapa yani nitampa. Bi Khadija anamwambia huyo mtu atakayeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa nitampa mimi katika kipato, nitampa pesa nyingi tu, atapata mshahara mzuri tu katika mambo ambayo sisi tunakusanya, ule mkusanyiko wa kibiashara, ile faida nitampa kitu kingi tu, yani sio kidogo. Sasa akamwambia Bibi Khadija yule mtu pia, ukienda ukifika kule mwambie kwamba nitamjalia kingi ambacho pia ni tofauti na ninavyowajalia wale wengine waliopita. Yani wewe nitakujalia kingi zaidi tofauti na nilipomwachia huyu mali yangu nikamjalia hichi, lakini wewe nitakujalia kingi zaidi. Sasa alipofika kule yule mtu akamwambia Mtume wa sallam, kisha alipofika kule akakubali. Kisha Bibi Khadija alipokuja huku Mtume akamwambia kwamba nitakuongezea mtu, nitakupa mtu wangu ambaye anaitwa Maisara. Huyu Maisara mshughulikie, yani wewe utakuwa wewe na Maisara mnasaidiana. Maisara atakuwa anakuhudumikia wewe, anakusaidia. Mtume sallam akakubali mambo yale yote na akatoka Mtume kuelekea Sham, akawa anafanya biashara Mtume sallam katika mali ya Bibi Khadija, na Mtume alikuwa pamoja naye Maisara. Yani katika mali Mtume yeye yuko anaongoza, Maisara ni msaidizi wake. Fasara mutawajihan ila Sham, akaelekea Mtume sallam katika Sham, akawa anaelekea Sham hali ya kuwa yeye Mtume Muhammad sallam anaelekea muda huo ameanza kutoka usiku. Kwa hiyo ametoka usiku Mtume sallam anaelekea Sham. Kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho walipofika Sham kikatokea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا.